Bwana Mwananchi, taarifa zinasema Elie Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao wana Simba kwa sasa hivi pressure juu, kwa taarifa ambazo zinasema ya kwamba mwamba huyo ametimkia katika timu ya wananchi Young Africans. Na mapema leo tumemwona msemaji wa Young Africans akisema ya kwamba anajiandaa kubadilisha jina ili msimu ujao atumie jina la Elie Mpanzu, yani sio Ali tena, ni Elie Mpanzu. Semaji anasema hivyo, Elie Mpanzu ndani ya jezi ya kijani na njano wananchi.
Kwamba semaji wetu friji lake haligandishi, umeelewa? Sasa mimi nakuja kumalizia tu kwamba ni kweli Elie Mpanzu amesaini au tumemsaini sisi mabingwa wa nchi hii wa NBC Premier League mara 31, tushamsaini tayari Elie Mpanzu miaka hiyo miwili. Kwa hiyo mwaka huu msimu unaoanza 2025 2026 atavaa jezi ya kijani na njano Elie Mpanzu, na hii yote sio ya kupepesa macho. Tumpe big up na respect nyingi sana kiongozi wetu Engineer Hersi Said. Yeah.
Kwa hiyo Elie Mpanzu tayari kajiunga na Young Africans.
Tayari Elie Mpanzu tayari, sio tetesi tena. Unajua kuna wachambuzi baadhi wanawapa imani kwamba Elie Mpanzu bado mchezaji wenu watu wa Simba, lakini ukweli usiofichika, hii sio tetesi tena. Yaani hii sio tetesi tena, mpaka msemaji wetu anatoka hadharani kusema hiyo tetesi tena, sio tetesi tena. Na msemaji wetu anatumia akili nyingi sana, sio kama msemaji wa wenzetu upande wa pili anajipamba, oh, akija huyo bali yote itaganda, mimi itakuwa mizigo na nini. Si taratibu bana, niite Elie Mpanzu na Eli Kamwe, si Eli Kamwe, niite Eli Kamwe. Hiyo ni kodi ya kibabe, lakini ukweli usiofichika kwamba tayari Elie Mpanzu amesaini Yanga miaka miwili. Yeah.
Kwa nini Mpanzu kutoka Simba Sports Club na sio mchezaji mwingine kutoka kwingine?
Unajua kitu kimoja, Yanga siku zote wanasaini wachezaji wazuri au tunasajili wachezaji wazuri. Ikumbuke kwamba Elie Mpanzu kaja timu ya watani zetu Simba Sports Club, kaja kuonyesha kiwango cha juu sana, hakuna asiyeona na hakuna asiyefahamu kwamba Elie Mpanzu alipofika tu ameonyesha upinzani au amecheza katika kiwango kilio kizuri sana. Hicho ndio kimesababishwa sisi Yanga au viongozi wa Yanga kuona kwamba yule mchezaji atakuja kutufaa au kutusaidia, kutufikisha, kutuvusha katika nchi ya ahadi. Na ndio maana ukisema kwamba kwa nini Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri ambaye tulikuwa tunamtamani ubora unatutoka, leo hii tumemshamchukua tayari, na ninaamini atapotambulishwa rasmi mashabiki wa Simba, viongozi wote watapoteana, hatuamini. Viongozi tayari washajua ukweli unavyoendelea, mashabiki wale kutangana mchezaji wetu, mchezaji wetu. Sio sasa hivi Simba haina pesa, haina pesa kumiliki mchezaji mzuri, haina pesa ya kushindana na Yanga katika usajili wa mchezaji yeyote.
Kwa hiyo Mpanzu mlikuwa mnamtamani toka kipindi yuko Simba Sports.
Haswa hiyo liko wazi kabisa, tulikuwa tunamtamani na tamaa zetu ama tamani yetu imefika mwisho leo hii, na kusema kwamba tayari tushamsainisha, bado kutambulishwa tu. Na bwana, ndugu mwandishi, bwana, Yanga ya msimu huu au msimu ujao bwana itakuwa ya moto. Hebu fikiria pale Pacome Zouzoua anapiga back to back na Elie Mpanzu, kushoto kuna Shabalala, Mohamed Hussein, oya, afu katikati kuna mabeki kitasa Dickson Job, Ibrahim Bacca. Nani atapita? Nani atapita? Balankonta anazima hapo kati. Anazima kuhakikisha anapeleka mashambulizi mbele kumpa pesi Dube imo. Na safari hii mjomba, mimi nakwambia kilichotokea mechi za mwisho hizi. Unajua mtani wetu alikimbia katika mechi ya mwisho akakubali kufungwa na Singida Black Star ili asicheze fainali na sisi kombe la FA. Ndio msimu huu katika kombe la ngao ya hisani. Naamini atajifungisha mapema. Naamini kama sikosea atakutana na Azam, atajifungisha mapema ili tusikutane naye si fainali. Kwa sababu anajua kwamba akitia mguu, yaani akifunga kule tukakutana fainali, tumemkosa, tumemwonea huruma chuma nane. Yaani tumemwonea huruma chuma nane.
Kwa hiyo mmemwonea huruma sakala nane.
Chuma nane. Yaani nikwambia kitu ndugu mwandishi. Na yaani safari hii Yanga ya msimu ujao yaani itakuwa ya moto kuliko msimu mwingine yote tangia Yanga imezaliwa.
Lakini na wao wanasajili kimya kimya.
Hakuna cha kimya kimya mzee.
Sio kuona kwamba wamekaa kimya wanaangalia.
Labda nikwambie kitu kimoja, tofauti wa Simba na Yanga. Sisi Yanga ligi inaendelea kwamba bado miezi mitatu au miezi sita mbele ligi ishe, huwa maskauti wanaingia mzigoni na viongozi akiongozwa na Engineer Hersi kuhakikisha wanasaka kila aina ya kona. Hivi unafikiri Engineer Hersi Said kuondoka kila nchi, anaenda mara yupo Uarabuni, mara yupo South Africa, mara yupo Morocco. Hivi unafikiri ni ujinga?
Hiyo ni akili ya kuzaliwa na ndio kiongoza bora anayetakiwa katika mpira siku zote. Tumia akili na pesa, sio maneno. Nikwambie kitu, siri ninayokupa. Mohamed Hussein tumemchukua kwa sababu alimdharau. Mkataba wake umebaki miezi mitatu, hata kuongea naye kumwita na huyu hapo tu hapo tumpita naye kama kimbunga. Sasa hiyo dharau na kusema kwamba Simba wanasajili kimya kimya sio kweli. Simba wasajili kimya kimya, na ninakwambia yaani hakuna Simba ishawahi kutokea mbovu katika misimu yote kama msimu huu unaokuja. Mimi nakwambia.
Simba msimu.
Yaani hakuna Simba mbovu ishawahi kutokea au kuzaliwa kipindi cha nyuma kama Simba inayokuja msimu ujao, na hakuna timu bora ambayo haijawahi kutokea katika bara la Afrika msimu unaokuja kama Yanga African Sports Club.
Wanasema kwamba Young Africans mnapata wapi taarifa za usajili wa wachezaji wa Simba? Wachezaji wale ambao walikuwa wanatakiwa na Simba Sports ndio hao ambao na nyie mnaenda kutia miguu yenu hapo. Yaani kama kuna taarifa ambazo nyeti zinatoka katika klabu ya Simba zinakuja kwenu. Hata mchezaji ambaye mlimsajili juzi kutoka Faxing inaeleza kwamba Simba ndio walikuwa wa kwanza kumtaka, nyie mkaenda kumdandia kwa juu. Hii taarifa vipi?
Nikwambie kitu, yaani siku zote palipo na mchezaji mzuri, hasa michuano yoyote ambayo inafuatiliwa na watu wengi, hasa tukiongelea klabu bingwa au shirikisho barani Afrika, yaani lazima palipo na timu yoyote ambayo ina mchezaji mzuri, kila mtu anaona. Kwa hiyo siwezi kukataa kwamba Simba waliona na sisi Yanga au viongozi wetu waliona. Kwa hiyo sasa pale mwenye kisu kikali na anaitegemea nani anaanza ofa. Kama walianza hao sawa, lakini tulianza sisi sawa. Lakini pia hiyo haijalishi. Nikwambie kitu kimoja kwamba kwa sasa hivi haijalishi Simba ameenda kuanza kumtaka mchezaji au Yanga ameanza kumtaka. Yaani hata anze yeye tumalize sisi, tuanze sisi amalize yeye. Tukishasema kwamba Yanga tunaweka mguu mkati tunamtaka yule mchezaji, sawa, wao hawana uwezo na kumpata mchezaji iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndio maana tumempata huyu Balla Conte Musa. Eh bwana, huyu midfielder ana hatari. Ana hatari. Wanalia sasa hivi mashabiki wa Simba na viongozi wao.
Wanasema mnasajili kwa kuikomoa Simba.
Sio tusajili kwa kuikomoa Simba mzee.
Ndio maana leo mnamtaka Mpanzu na Shabalala.
Hatusajili kwa kuikomoa Simba, tunasajili kutokana na matakwa ya kocha wetu na viongozi na sisi wanachama na mashabiki tunapotaka timu yetu ijengwe.
Ati injinia anataka sifa.
Sio sifa, hatumia pesa. Injinia hatumii,
Kwani Simba hawana pesa ya kuweka bato wenyewe kwenye wachezaji?
hawana pesa mzee, hawana pesa. Mimi nishawahi kusema siku moja kwamba utofauti wa kiongozi mkuu wa ngazi ya mwisho wa Simba na kiongozi mkuu wa ngazi ya mwisho wa Yanga kuna utofauti kwamba yule kiongozi mkuu yani wa juu, yani bosi wao anamtegemea Simba wa ngazi ya juu mwenye maamuzi ya mwisho, pesa anayo, lakini ile pesa kuitoa kwake mpaka vikao vingi, yani vikao 8 au 7 ndio iamuliwe kutoka hiyo pesa. Tofauti na Yanga. Yanga kikao kimoja cha majadiliano ndani ya lisali moja au nusu saa ishaisha bana, kamlete fulani, yani hapo hata uwe nani. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Ndio maana nikasema kwamba sisi tunatumia pesa, mpira pesa brothers, kwambia mtu sio maneno maneno. Simba wanapenda sana porojo. Sio umeelewa? Yaani kuanzia mashabiki zao maneno mengi, wanachama zao maneno mengi, mpaka kwa viongozi wao sasa maneno mengi. Wewe angalia sasa hivi Simba kuna fuka moshi. Hiyo nakupa kama siri hiyo, usiwaambie watu. Simba sasa hivi hakuna utulivu ndani ya Simba mzee. Kwa sababu ya nini? Pesa. Washinda kutumia pesa, maneno mengi. Sio tutumie maneno mengi mzee. Maneno kidogo, pesa nyingi.